Acha tuombe. Ee Bwana Mungu wa baba zetu Abrahamu, Isaka na Yakobo, ukiwa mahali pako pa juu palipo patakatifu, Baba, tunakuabudu asubuhi ya leo kama jinsi ambavyo tumeishi kukuabudu na kama jinsi ambavyo unaishi ya Mtakatifu wa Israeli. Tutaendelea kukuabudu kwa kuwa unatupa pumzi, unatupa nguvu, unatupa ufahamu. Mungu, naomba kwa rehema na neema yako Bwana, mahali popote ambapo Mungu tumeenda kinyume na neno lako, ndo katuwie radhi Bwana, ndo katusamehe, ndo katutakase, ndo katuoshe kwa damu ya thamani, damu ya Kristo, yule mwana kondoo asiye na dosari wala ndoa. Bwana, tafadhali ee Mungu, ndo kanipe hekima, ndo kanipe imani, ndo kanipe ujasiri wa kutangaza neno lako mahali hapa pasipo uoga, maana unatuambia katika neno lako kwamba haujatupa roho ya uoga, bali roho ya nguvu. Tafadhali ee Mtakatifu, enda ukajidhihirisha, enda ukajitukuze kupitia mafundisho haya Bwana. Naomba yote ambaye Bwana ameweka moyo wake chini mahali hapa Bwana, enda ukatende kazi kuu na kazi zako zikapate kudhihirika Bwana. Acha matunda ya neno lako Mungu yakaonekane siku ya leo mahali hapa Bwana. Enda ukatakase Bwana, enda ukaondoe maroho machafu ndani ya wanadamu na ukaweke Roho Mtakatifu, Roho wa Kristo. Enda ukaondoe moyo mgumu, moyo ambao ni wa jiwe, na ukapeane moyo wa nyama. Enda ukafanya tohara Bwana katika mioyo yetu, maana Mungu, wokovu ni kazi yako, sio kazi ya mwanadamu Bwana. Wewe ndiye unayeokoa. Tafadhali na kuomba Bwana, enda ukajidhihirisha, enda ukajitukuze, na ni katika jina takatifu, jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Ukiangalia kitabu ambacho ni Mwanzo, Mwanzo 3 mstari wake ni wa 5 na wa 6. Mwanzo 3 mstari wake ni wa 5 na wa 6. Maandiko yanasema kwamba Mungu akamwambia, usikaribie zaidi, vua viatu vyako, kwa maana mahali unaposimama ni patakatifu. Mstari wa 6 inasema, kisha akamwambia, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaki, Mungu wa Yakobo. Mose aliposikia maneno hayo akafunika uso wake, kwa sababu aliogopa kumtazama Mungu. Ya huyu ni Musa ameona kichaka ambacho kinawaka moto, kinateketea na kichomeke akiishi. Na lile jambo lilimstua Musa sana. Na Musa akataka kukaribia ili ajue hichi ni kichaka cha aina gani, maana tumezoea kuona kwamba msitu ukiwaka moto unaona miti inateketea, nyasi zinateketea na zinaisha. Lakini Musa alishangazwa kwamba hichi kichaka kinateketea lakini hakichomeki. Na Musa alijaribu kukaribia zaidi ili apate kuona ni kitu gani hichi kinaendelea mahali hapo. Lakini kadri Musa alivyojaribu kukaribia, Mungu alizungumza na Musa. Alimwambia Musa, tafadhali vua viatu vyako. Mahali unapoenda kukaribia ama mahali unaposimama ni mahali patakatifu. Tuko pamoja? Hili liko kwangu na kwako pia. Unafaa ujue kwamba katika maisha yako ya kila siku na maisha yangu ya kila siku, Mungu anahitaji kitu ambacho ni utakatifu. Na utakatifu unapatikana kwa kujikana na kukataa ulimwengu.
na anasa za kidunia na ubatili wowote ambao unaletwa na yule mwovu Ibilisi. Unautupilia mbali na kugeuka na kuweka imani kwa Kristo. Hapo ndo mahali mwanadamu anapata utakatifu. Maana pasipo kugeuka kutoka kwa ulimwengu na kuweka imani kwa Kristo, mwanadamu hawezi akawa na utakatifu. Musa aliambiwa vua vyote. Kuvua vyote inamaanisha ni chochote ambacho hakimpendezi Mungu unaachana nacho. Chochote ambacho ni kinyume na utakatifu unaachana nacho. Ndio maana Mungu alimwambia Musa, vua viatu vyako, yaani vua uchafu wote ambao ulitoka nao Misri. Maana Misri wanaabudu miungu, na hapa ambapo unataka kusimama ni mahali ambapo ni patakatifu. Kwa hivyo tunafaa tujue kwamba Mungu anahitaji utakatifu kutoka kwa mwanadamu. Na wakati Mungu alisikia sauti wakati Musa alisikia sauti ya Mungu, Mungu akimwambia kwamba mimi ni Mungu wa baba zako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa, maandiko anasema alifunika uso wake. Kwa nini? Aliogopa. Alijua kwamba sistahili kuona Mungu kwa macho yangu. Kwa nini? Mungu ni mtakatifu na mimi ni mtu ambaye sijakuwa nikitembea katika njia za haki, nimekuwa katika uuaji. Musa alikuwa ameua mtu Misri, lakini yote ilikuwa ni mpango wa Mungu kuja kuokoa wana wa Israeli kutoka nchi ambayo ni ya utumwa. Kwa hivyo Musa alimheshimu Mungu, na hivyo ndivyo inavyostahili kwangu na kwako. Tunastahili tuheshimu Mungu na tukae katika hali ya utakatifu. Hilo ilikuwa ni sisitizo kwangu na kwako, tupate kutambua kwamba bado Mungu anahitaji utakatifu kama jinsi ambavyo alihitaji utakatifu kutoka kwenye Agano la Kale mpaka leo. Tuko kipindi cha neema. Mungu bado anahitaji utakatifu kutoka kwa mwanadamu. Acha tuingie katika ujumbe wa leo. Ujumbe wa leo tutaangalia sadaka ya dhambi katika Agano Jipya. Last Sunday tuliangalia sadaka ya dhambi katika Agano la Kale. Leo tunaangalia sadaka ya dhambi katika Agano Jipya. Ukiangalia kitabu ambacho ni Waebrania 10, Waebrania 10 mstari wake ni ule wa kwanza na wa pili na wa tatu na wa nne. Maandiko yanasema sheria ni kivuli tu cha mambo mema yajayo, wala si uhalisia wa mambo yenyewe. Kwa sababu hii haiwezekani kamwe kwa njia ya dhabihu zitolewazo mwaka hadi mwaka kuwakamilisha wale wanaokaribia ili kuabudu. Kama dhabihu hizo zingeweza kuwakamilisha, hazingeendelea kutolewa tena, kwa kuwa hao waabudu wangekuwa wametakaswa mara moja tu, wala wasingejiona tena kuwa na dhambi. Lakini zile dhabihu zilikuwa ukumbusho wa dhambi kila mwaka, kwa sababu haiwezekani kwa damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Warumi 10 kutoka mstari wa kwanza hadi wa 4, na hata ukiteremka inazungumzia hiyo mashine umeweka bezi sana, inazungumzia jinsi ambavyo Mungu alikuwa ameamurisha sadaka zitolewe katika Agano la Kale, kama jinsi ambavyo tuliangalia Jumapili ambayo imepita. Tuliona kwamba ukitenda dhambi kwa kusudi au pasipo kukusudia, ukiisha kujulishwa ile dhambi, ulikuwa unatumwa ulete fahali ama mwana-kondoo ama mwana-mbuzi. Lakini Mungu anasema zile sadaka hazingeweza kumkamilisha mwanadamu. Maana kama zingeweza kumkamilisha mwanadamu, hazingetolewa mwaka na mwaka tena na mwaka ujao tena na mwaka ujao tena, upatanisho tena na mwaka ujao tena. Hazingetolewa hivyo. Ingetolewa tu fahali moja na ya kwanza na ya mwisho. Lakini Mungu anasema zile dhabihu zote zilikuwa ni kivuli. Zilikuwa ni kivuli cha Yesu Kristo. Zilikuwa ni kivuli. Ndio maana ukiangalia mstari wa 5 maandiko anasema, Waebrania 10 mstari wa 5 maandiko anasema, kwa hiyo Kristo alipokuja duniani alisema, dhabihu na sadaka hukuzitaka, mbali mwili uliniandalia. Sadaka za kuteketezwa na za dhambi hukupendezwa nazo. Mungu anasema ingawa hizo sadaka aliamrisha zitolewe, katika nafsi yake hakufurahishwa nazo, hakupendezwa nazo. Ingawa aliweka sheria kwamba ziwe zinatolewa. Kwa nini? Kwa kuwa hazingeweza kukamilisha mwanadamu, hazingeweza kuondoa ile dhambi ya ndani ya moyo ambayo mwanadamu anazaliwa nayo. Zile sadaka ziliosha maovu ya nje ya mwanadamu. Ndio maana Mungu akamwandaa Kristo ili Kristo akuje kama dhabihu halisi, sio kivuli tena. Kristo aje kama dhabihu halisi, akabiliane na dhambi, akabiliane na shetani mara moja na ya mwisho. Angalia kitabu cha Timotheo, tuone ni jinsi gani Yesu Kristo alitolewa kama dhabihu ya kipekee kwa ajili ya upatanisho kwa mwanadamu. Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 5, tutaenda hadi mstari wa 6. Maandiko yanasema, kwa maana kuna Mungu mmoja na mpatanishi mmoja kati ya Mungu na wanadamu, yaani mwanadamu Kristo Yesu, aliyejitoa mwenyewe kuwa fidia kwa ajili ya wanadamu wote. Jambo hili lilishuhudiwa kwa wakati wake ufahamu. Maandiko yanaweka wazi kwamba kuna Mungu mmoja, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, na zaidi yake hakuna Mungu mwingine. Alafu maandiko yanasema kwamba kuna mpatanishi mmoja kati ya Mungu na wanadamu, yaani mwanadamu Kristo Yesu. Kwa hivyo unafaa ujue hakuna upatanisho nje ya Kristo. Hakuna msamaha wa dhambi nje ya Kristo. Wakati Yesu alikuja, aliambia Wayahudi kwamba, alimwambia Tomaso kwamba mimi ndimi njia, mimi ndimi kweli na mimi ndimi uzima. Mwanadamu hawezi akafika kwa Mungu isipokuwa kwa kupitia kwangu mimi Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu Kristo ndiye njia ya kipekee. Yesu Kristo ndiye dhabihu ya kipekee ambayo Mungu aliona ni bora zaidi kwa ajili ya kurudisha urafiki wake na mwanadamu. Mstari wa 6 inasema kwamba Yesu alijitoa mwenyewe kuwa fidia kwa ajili ya wanadamu wote. Kwa hivyo wakati unainamia sanamu ya Maria, unafaa ujue Maria alimzaa Kristo. Kristo atupatanishe na Mungu. Kwa hivyo usidanganywe na mtu yeyote kwamba kuinamia sanamu ya Maria tunaheshimu Maria. Hiyo ni ibada ya sanamu na unastahili upate toba. Haustahili hata kuinamia sanamu ya Yesu Kristo. Maana Mungu anaweka wazi kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi, na usiinamie sanamu yoyote ya kutengeneza, iwe ni juu mbinguni wala chini duniani. Kwa hivyo wakati tunaenda kinyume na neno la Mungu, tunausikitisha moyo wa Mungu. Na unafaa ujue kwamba ulimwengu wa kwanza Mungu aliugharikisha kwa maji, aliumaliza kwa maji, kwa sababu wanadamu walikuwa wanafiki. Walikataa kutii sauti ya Mungu, walikataa kumwabudu Mungu, wakaabudu sanamu, wakaabudu hisia zao. Na leo Mungu hataki iwe hivyo.
Watu walitenda matendo machafu, wakahuzunisha na kusikitisha moyo wa Mungu. Na Mungu hataki iwe hivyo kwangu na kwako. Angalia kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Huyo ni Mungu anazungumza na Morris, anazungumza na wewe. Mungu anatuambia kwamba yeye alipenda ulimwengu. Ulimwengu ni mimi na ulimwengu ni wewe. Ulimwengu ni wanadamu. Sisi ndio ulimwengu. Na Mungu alitupenda wakati tulikuwa wafu katika dhambi na makosa. Mungu alitupenda. Maana maandiko yanasema yeyote ambaye hajamwamini Yesu Kristo, yule mtu amekufa na kuoza katika dhambi. Na Mungu anasema alitupenda, alitupenda akamtoa Yesu Kristo ili ukitubu dhambi na ugeuke kutoka kwa hizo dhambi na uweke imani kwa huyu Yesu Kristo, Yesu akufanyie upatanisho, uwe na uzima wa milele. Ya Waefeso 2 mstari wa kwanza ndo inasema hivyo. Yeyote ambaye hajamwamini Kristo amekufa na kuoza katika dhambi. Twende mbele katika kitabu cha Warumi. Warumi 5 mstari wa kwanza hadi wa pili. Kwa hiyo, kwa kuwa tumekwisha kuhesabiwa haki kwa imani, tuna amani na Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa kupitia kwake tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo ndani yake sasa tunasimama, nasi twafurahia katika tumaini letu la kushiriki utukufu wa Mungu. Mwanadamu yeyote ambaye anatokana na Adamu wa kwanza anapata kushiriki katika utukufu wa Mungu kupitia upatanisho ambao ulifanywa na Yesu Kristo. Hiyo tu ndio njia peke yake ambayo mimi na wewe tunaweza tukashiriki katika utukufu wa Mungu. Hauwezi ukarithi makao matakatifu ambayo Yesu Kristo ameandaa pasipo kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo pambanua na nipambanue pia, na yote ni kwa njia ya imani, kuamini kwamba dhambi zako zilihukumiwa kwa mwili wa Yesu Kristo, na Yesu akamwaga damu na dhambi zako zikaondolewa. Hivyo kupitia dhabihu ambayo ni Yesu Kristo na kupitia msalaba, dhambi zikahukumiwa na uovu ukasamehewa na dhambi ikaondolewa. Maana msalaba ndio Mungu aliutumia kama madhabahu, mpendwa. Msalaba, kama jinsi ambavyo katika Agano la Kale kulikuwa na madhabahu ambayo kuhani mkuu alikuwa anawekelea ile sadaka ya dhambi juu yake, vivyo hivyo katika Agano Jipya msalaba ndiyo madhabahu ambao sadaka ama dhabihu ambao ni Yesu Kristo aliwekelewa juu yake. Yesu aliwekelewa juu ya msalaba akagongelewa misumari. Msalaba ndiyo madhabahu ambayo inaleta upatanisho kwangu na kwako. Kwa hivyo unafaa uwe na huo ufunuo, unafaa uelewe na upambanue. Usikae katika hali ya kutokuelewa. Ukikaa katika hali ya kutokuelewa, mafundisho yatakuwa hayana msingi mahali hapo. Warumi 5 mstari wake ni wa 9, tutaenda hadi 11. Basi kwa kuwa sasa tumehesabiwa haki kwa damu yake, si zaidi sana tutaokolewa kutoka ghadhabu ya Mungu kupitia kwake. Kwa kuwa kama tulipokuwa adui wa Mungu, tulipatanishwa naye kwa njia ya kifo cha mwanawe, Si zaidi sana tukiisha kupatanishwa tutaokolewa kwa uzima wake. Lakini zaidi ya hayo pia tunafurahi katika Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kupitia kwake tumepata upatanisho. Hivyo ndo maandiko yananiambia na yanakuambia. Maandiko yanatuambia kwamba tumehesabiwa haki kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa hiyo damu tukiamini tunaokolewa. Tumepatanishwa na Mungu kupitia mwili wa Kristo na kupitia damu yake ambayo ilimwagika, dhambi zikiondolewa, upatanisho unakuwa umekamilishwa. Kwa hivyo kama tulipokuwa adui wa Mungu tulipatanishwa naye kupitia kifo cha Kristo, itakuwa vipi mimi na wewe tunakaa katika hali ya kutokuamini? Itakuwa vipi mimi na wewe tunaendelea katika dhambi? Dhambi inastahili ikome katika maisha yangu na maisha yako, maana dhambi ilihukumiwa kwa Kristo, na kwa huyu Kristo wanadamu wote tukapata upatanisho. Kwa hivyo haustahili uendelee kutumikia dhambi. Unastahili uwe na furaha ndani ya Kristo, maana Kristo alikufanyia upatanisho. Warumi 5:18 hadi 19. Maandiko yanasema, kwa hiyo kama vile kwa kosa la mtu mmoja lilivyoleta adhabu kwa watu wote, vivyo hivyo pia kwa tendo la haki la mtu mmoja lilileta kuhesabiwa haki ambako huleta uzima kwa wote. Kwa maana kama vile kwa kutokutii kwa yule mtu mmoja wengi walifanywa wenye dhambi, vivyo hivyo kwa kutii kwa mtu mmoja wengi watafanywa wenye haki. Hivyo ndo maandiko yananiambia na yanakuambia pia wewe. Na Mungu akinena amenena, na neno lake ni ndio na amina. Mungu anasema kama vile kwa kosa la mtu mmoja ambaye ni Adamu wa kwanza, kama vile kwa kosa la Adamu lilivyoleta adhabu kwa watu wote, vivyo hivyo kwa tendo la haki la Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo linaleta kuhesabiwa haki ambako kunaleta uzima kwa watu wote. Yesu anatuambia nini mahali hapa? Ama Mungu anatuongelesha nini mahali hapa? Mungu anakuambia hivi: kwa sababu ya uasi wa Adamu ulifanyika muasi, ulifanyika mwenye dhambi. Basi kwa tendo la haki la Kristo unafanyika mwenye haki. Ya Adamu aliasi akaleta mauti. Yesu Kristo alitii akaleta uzima. Hivyo ndo Mungu anatufundisha. Kwa kutokutii kwa Adamu watu wengi walifanyika wenye dhambi. Vivyo hivyo kwa kutii kwa Adamu wa pili, Yesu Kristo ndiye Adamu wa pili ambaye analeta uzima. Kwa kutii kwa Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo, watu wengi wanafanywa wenye haki. Kwa hivyo ni mwanadamu akiri dhambi, aungame dhambi, ageuke kutoka kwa hizo dhambi na aweke imani kwa Yesu Kristo ambaye ndiye Adamu wa pili, ili apokee upatanisho kutoka kwa dhambi na maovu na ubatili wa ulimwengu. Waebrania 10:10. Katika mapenzi hayo sisi tumetakaswa na kufanywa watakatifu kwa njia ya sadaka ya mwili wa Yesu Kristo aliyoutoa mara moja tu. Bwana Yesu apewe sifa. Ya tuliona katika Agano la Kale sadaka zilikuwa zinatolewa mwaka hadi mwaka. Ama ukitenda dhambi, ukijulishwa dhambi yako, unaambiwa enda kwa zizi lako, leta mwanakondoo. Utake usitake, lazima ulete mwanakondoo, maana Usipoleta utaendelea kuwa chini ya hasira na ghadhabu ya Mungu. Lakini katika Agano Jipya Mungu mwenyewe ametutolea kondoo. Hatuhitaji kuingia kwa zizi letu tutafute kondoo, hapana. Mungu mwenyewe kwa sababu alitupenda, kwa sababu alitupenda. John 3:16 maandiko anasema kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Nayo Waebrania 10:10 inatuambia kwa hayo mapenzi ya Yohana 3:16, kwa hayo mapenzi, kwa hayo mapenzi sisi tumetakaswa na kufanywa watakatifu kwa ajili ya sadaka ya mwili wa Kristo aliotoa mara moja. Kwa hayo mapenzi ambayo Mungu alitupenda akamtoa mwanawe, kwa hayo mapenzi basi yeyote ambaye anatubu dhambi na kugeuka kutoka kwa dhambi na kuweka imani kwa Yesu Kristo, huyo mtu anafanyika mtakatifu kwa sadaka ya Yesu Kristo mara moja na ya mwisho. Yesu hatasulubiwa tena. Yesu hatachinjwa tena. Yesu alichinjwa mara moja na ya mwisho. Ni Morris atubu dhambi, aamini Injili, apate msamaha wa dhambi. Hakuna lingine, hakuna lingine. Maandiko yanaweka wazi kwamba kwa ajili ya sadaka ya mwili wa Yesu Kristo aliyoutoa mara moja tu. Yesu alitolewa mara moja tu awe sadaka ya upatanisho, apatanishe wanadamu na Mungu wakiwa watakatifu pasipo dosari wala ndoa. Kitu gani unashindwa kuamini mahali pale? Angalia kitabu ambacho ni hiyo Waebrania 11 hadi 12. Waebrania 10:11, Waebrania 10:11, tutaangalia hadi 14. Kila kuhani husimama siku kwa siku akifanya huduma yake ya ibada na kutoa tena na tena dhabihu zile zile ambazo haziwezi kama kuondoa dhambi. Hiyo ndo kazi Haruni alikuwa nayo na makuhani wengine. Maandiko yanaweka wazi kwamba walikuwa wanatoa zile sadaka siku kwa siku, wanatoa tena na tena, lakini zile sadaka, zile dhabihu, maandiko yanaweka wazi kwamba hazingeweza kuondoa dhambi. Maandiko akizungumzia dhambi hapa inamaanisha ile dhambi ambayo tulirithi kutoka kwa Adamu. Kumbuka tuliona kwamba maovu ni matunda ya ile dhambi ambayo tulirithi kutoka kwa Adamu. Ile dhambi ambayo tunazaliwa nao ikiwa ndani ya moyo wetu ndio huwa inatusukuma kuzaa uzinzi, inazaa ulevi, inazaa tamaa mbaya, ile dhambi. Kwa hivyo maandiko yanasema kwamba hizo sadaka hazingeweza kuondoa hiyo dhambi. Lakini huyu kuhani akiisha kutoa dhabihu, inazungumzia Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye kuhani mkuu, mfano wa Melkizedeki. Yesu Kristo ndiye kuhani mkuu ambaye anazungumziwa katika Waebrania 10:12. Lakini huyu kuhani mkuu akiisha kutoa dhabihu moja kwa ajili ya dhambi kwa wakati wote, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Iko wazi kabisa. Baada ya Yesu Kristo kujitoa kama dhabihu ya upatanisho kwa mara moja na ya mwisho, Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Tangu wakati huo anangoja mpaka adui zake wawekwe chini ya miguu yake. Yesu ako tu chini, ako mkono wa kuume wa Mungu, ametulia, ameketi. Anaangalia tu chini duniani aone watu watatubu na waamini Injili, ama watu watageuka kutoka kwa dhambi na wamwamini, ama wataendelea kushupaza shingo zao na kufanya mioyo yao kuwa migumu. Yeyote ambaye atakataa kutubu na kuamini Yesu Kristo, huyo ni adui wa Mungu. Hasira na ghadhabu ya Mungu iko juu yake, kwa sababu kwa dhabihu moja amewafanya kuwa wakamilifu milele wote wanaotakaswa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa dhabihu moja ambayo ni Kristo, tumefanyika watakatifu, tumefanyika watakatifu, tumefanyika wakamilifu milele. Lakini usione milele hapa ikuchanganye. Usione milele mahali hapa ikuchanganye. Useme niliamini, nimetakaswa milele, hata nikakaa katika ulevi bado mimi ni mtakatifu. Huo ni unafiki.
Mungu anasema, Yesu anasema katika Mathayo 15 kwamba wale ambao wanakaa ndani ya Kristo na Kristo akae ndani yao, hao huzaa matunda. Lakini yeyote ambaye atakaa ndani ya Kristo, huyo hawezi akazaa matunda na atakatwa kama tawi na kutupwa katika moto wa milele. Na maanisha kitu gani? Hata kama Kristo alijitoa kama dhabihu atukamilishe mbele za Mungu milele na milele, bado Mungu tunafaa tujue kwamba anahitaji utakatifu kutoka kwa mwanadamu ili tudumishe ule upendo kati yetu na Mungu, upendo ambao Kristo aliuregesha. Kwa hivyo usiseme ulitakaswa, umeokolewa alafu ujiachilie katika dhambi. Hapana, sio hivyo. Tusielewe maandiko kwa hekima ya kidunia. Hapana, tunahitaji hekima ambayo inatoka juu, yenye Yakobo anazungumzia katika kitabu chake. Wakolosai 1, Wakolosai 1 mstari wake ni ule wa 15 hadi 20. Wakolosai 1:15 hadi 20. Maandiko yanasema yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Maandiko hapa yanazungumzia kuhusu ukuu wa Yesu Kristo. Ukuu wa Yesu Kristo. Kwake vitu vyote vilivyoko mbinguni na juu ya nchi viliumbwa, vitu vinavyoonekana na visivyoweza kuonekana, viwe ni viti vya enzi au falme au wenye mamlaka au watawala. Vitu vyote viliumbwa na yeye na kwa ajili yake. Yeye alikuwepo kabla ya vitu vyote, na katika yeye vitu vyote vinashikamana pamoja. Yeye ndiye kichwa cha mwili, yaani kanisa, naye ndiye mwanzo na mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu, ili yeye hawe mkuu katika vitu vyote. Kwa kuwa ilimpendeza Mungu kwamba utimilifu wake wote ukae ndani ya Kristo, na kwa njia yake aweze kuvipatanisha vitu vyote na yeye mwenyewe, viwe ni vitu vilivyo duniani au vilivyo mbinguni, kwa kufanya amani kwa damu yake iliyomwagika msalabani. Maandiko yanazungumzia ukuu wa Kristo. Tunafaa tujue kwanza kuwa Yesu Kristo alikuwa ni Mungu katika mwili. Yesu alikuwa Mungu katika mwili. Maana maandiko yanasema Mungu alipendezwa ukamilifu wake. Yaani kama jinsi Mungu Baba alivyo, alipendezwa ukamilifu wake wote uwe ndani ya Kristo, ili Kristo apatanishe mwanadamu na Mungu pasipo kubakia kitu chochote nyuma, pasipo kuwa na sababu nyingine yoyote ya mwanadamu kuwa na njia yoyote ya kusema kwamba hapa haiko sawa ama hapa haiko sawa. Yesu alituleta kwa Mungu akatufanyia upatanisho kwa njia ambayo ni moja na ya milele na milele. Ukiangalia mstari wa 20, maandiko yanasema na kwa njia yake aweze kuvipatanisha vitu vyote na yeye, na kwa njia yake aweze kuvipatanisha vitu vyote na yeye mwenyewe, viwe ni vitu vilivyo duniani au vilivyo mbinguni. Yaani Mungu alimtumia Kristo kufanya upatanisho wa vitu vyote. Hii ni kama kusema nini? Mungu aliweka vitu vyote chini ya Kristo. Mungu aliweka vitu vyote chini ya Kristo. Maana Mungu alimthamini Kristo kweli. Mstari wa 21 maandiko anasema hapo kwanza mlikuwa mmetengana na Mungu na mlikuwa adui zake katika nia zenu kwa sababu ya mienendo yenu mibaya. 22 Lakini sasa Mungu amewapatanisha ninyi kwa njia ya mwili wa Kristo kupitia mauti, ili awalete mbele zake mkiwa watakatifu bila dosari wala lawama. Mungu ametupatanisha na yeye kupitia mwili wa Yesu Kristo. Mungu alitumia mwili wa Yesu Kristo akahukumia dhambi mahali pale. Na baada ya kuhukumu dhambi katika mwili wa Yesu Kristo, Kristo alisulubiwa na Kristo akafa. Ili yote ambaye anaamini kufa na kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo apate upatanisho, apate ukombozi. Ndio maana Mungu anasema kwamba kwa mauti ya Kristo, kwa mauti ya Kristo, kwa mauti ya Kristo tulifanywa upatanisho. Ya Mungu anasema, lakini sasa Mungu amewapatanisha ninyi kwa njia ya mwili wa Kristo kupitia mauti. Yaani kupitia kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Sisi tunajivunia kupatanishwa na Mungu. Yaani sisi sio adui wa Mungu tena. Sisi sio adui wa Mungu tena. Lakini ni kwa wale ambao wametubu dhambi na wakaamini kazi ya msalaba. Kama hilo bado kwako, wewe ni adui wa Mungu. Tuangalie Isaia. Isaia 53. Mstari wake ni wa 6. Isaia 53 mstari ni wa 6. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote. Hapa tunaona jinsi gani ambavyo Kristo alitumika kama dhabihu. Mungu alichukua dhambi za ulimwengu wote, dhambi za wanadamu wote, akaziweka kwa huo mwili wa Yesu Kristo. Na baada ya kuziweka kwa huo mwili wa Yesu Kristo, Mungu alihukumu dhambi katika mwili wa Yesu Kristo kupitia mkono wa Warumi. Mungu ndiye alikuwa anamchapa Yesu Kristo ili moyo wake upate kuridhika, ghadhabu yake dhidi ya mwanadamu ipate kupoa, ipate kuondoka. Mungu aliangalia akaona mwanadamu amepotea, ni sawa na kondoo ambaye hana mchungaji. Kila mmoja ameshika njia yake. Huyu ako kwa uzinzi, huyu ako kwa wivu, huyu ako kwa hasira. Kila mmoja ameshika njia yake, na akaona Mungu hataendelea kuvumilia hivi, hataendelea kuvumilia kuwa na uadui na mwanadamu. Kwa nini? Mungu alimpenda mwanadamu, akaona amtoe Kristo, Kristo aje alete umoja kati ya Mungu na mwanadamu. Huu ni unabii ambao Nabii Isaya alikuwa anaonyeshwa jinsi ambavyo Kristo atakuja kuteswa miaka kama 700 kabla ya ujio wake Yesu Kristo. Angalia mstari wa 5, hiyo hiyo Isaia 53 mstari wa 5. Maandiko yanasema, lakini alitobolewa kwa ajili ya makosa yetu, alichumbuliwa kwa ajili ya maovu yetu. Adhabu iliyotuletea sisi amani ilikuwa juu yake, na kwa majeraha yake sisi tumepona. Yesu alichumbuliwa. Alichumbuliwa. Wakati Yesu Kristo anachapa ile mjeledi, ile mjeledi ikichapa inatoka na nyama, inachumbua ile ngozi yake. Na hiyo yote inasababishwa na nini? Na dhambi ya Morris na ya ulimwengu wote. Ndio inafanya Yesu apitie yale mapitio yote ili alete amani kati ya mwanadamu na Mungu. Tunafaa tuthamini Kristo zaidi Ya kila kitu. Yohana 1 mstari wake ni wa 36. Yohana 1 mstari wake ni wa 36. Maandiko yanasema, wakati Yohana akiwa na wanafunzi wake alimwona Yesu Kristo akipita. Yohana akaambia wanafunzi wake, tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama, tazama mwana kondoo wa Mungu. Mbona Yohana anawaambia wanafunzi wake mtazame Yesu Kristo kama kondoo? Ni kwa sababu Yohana alikuwa na ufunuo kwamba Yesu ndiye ametumwa na Mungu ili aje achukue dhambi ya ulimwengu na ihukumiwe juu ya mwili wa Yesu Kristo. Yaani Kristo atolewe kama dhabihu kwa ajili ya uregesho wa mwanadamu, kwa ajili ya upatanisho. Ndio maana Yohana anawaambia wanafunzi wake, mtazameni Kristo. Ukirudi hapo juu mstari wa 29 inaweka wazi zaidi. Anawaambia, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Vivyo hivyo leo, baada ya kugeuka kutoka kwa dhambi, baada ya kugeuka kutoka kwa maisha machafu ambayo umekuwa unaishi, Yesu anakuambia na ananiambia tumtazame Kristo mahali ambapo ukombozi wa ulimwengu unapatikana ama unatoka. Hakuna njia nyingine mwanadamu anapata kukombolewa isipokuwa kwa kupitia toba na kuweka imani kwa Yesu Kristo. Waraka wa kwanza wa Petro 2:24. Yeye mwenyewe, ili andiko linazungumzia Kristo, kwa hivyo usichanganyikiwe. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, ili tufe kwa mambo ya dhambi, bali tupate kuishi katika haki. Kwa kupigwa kwake ninyi mmepona. Andiko liko wazi kwamba Yesu Kristo alizichukua. Baada ya Mungu kuchukua dhambi za ulimwengu wote na kuziweka kwa mwili wa Yesu Kristo kama dhabihu, na Mungu akahukumu zile dhambi katika huo mwili wa Yesu Kristo. Mungu, maandiko anaweka wazi katika Petro wa kwanza 2:24 kwamba Kristo aliinuliwa juu ya mti, juu ya msalaba. Aliinuliwa juu ya msalaba akiwa na hizo dhambi zetu, ili mwanadamu hafe kwa mambo ya dhambi, ili mwanadamu hafe kwa mambo ya dhambi, mbali apate kuishi katika haki. Bali mwanadamu apate kuishi katika haki. Kwa nini? Kwa kuwa dhambi ndiyo ilipelekea mauti ya Kristo. Dhambi ndio ilisababisha Yesu Kristo akafa msalabani. Ingekuwa ulimwengu haukuwa chini ya dhambi, Yesu Kristo angeendelea kubaki mbinguni, angeendelea kukaa mbinguni. Lakini dhambi na uasi wa mwanadamu ulisababisha Yesu Kristo ashuke duniani ili achukue dhambi aiondoe kwenye ulimwengu, wanadamu wabaki mahali ambapo ni salama. Na Yesu alikufia dhambi kweli. Kwa hivyo kama unateswa na dhambi ni kwa sababu hautaki kumwamini Yesu Kristo. Ndio maana dhambi inakutesa. Na usipopata toba ya kweli, dhambi itakutesa mpaka jehanamu. Mungu anataka watu waamke kutoka kwenye usingizi wa dhambi. Mungu anachukizwa na dhambi. Maandiko yanasema wazi kwamba Mungu anapenda wanadamu, lakini Mungu ana hasira na chuki na dhambi. Ndio maana maandiko pia yanatuambia kwamba tuchukie lililo ovu na tushikamane na lililo jema mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Chunguza njia zako.
Chunguza njia zako. Luka 23:32 tukiteremka. Watu wengine wawili wahalifu walipelekwa pamoja na Yesu ili wakasulubiwe. Walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, hapo ndipo walipomsulubisha Yesu pamoja na hao wahalifu, mmoja upande wake wa kuume na mwingine upande wake wa kushoto. Yesu akasema, Baba, wasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Wakagawana nguo zake kwa kupiga kura. Ili nilikuwa napenda tu tuone kwamba Kristo alisulubiwa na Yesu hakusulubiwa kwa kuwa alikuwa mbaya. Yesu alisulubiwa kwa sababu ya dhambi zako. Alisulubiwa kwa sababu ya dhambi zako na dhambi zangu, na hilo linafaa likae vyema katika moyo wako kwamba Yesu Kristo alisulubiwa akiwa hana makosa. Yesu alisulubiwa akiwa hana makosa. Alisulubiwa kwa sababu ya dhambi zako na dhambi zangu. Tushuke chini, kitabu ni Mathayo 26 28. Baada ya dhambi kuhukumiwa kwa mwili wa Yesu Kristo na Yesu akasulubiwa, Yesu aligongelewa misumari na Yesu alimwaga damu. Hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Yesu alimwaga damu na hii damu ilimwagika ili ioshe zile dhambi ambazo zilikuwa zinahukumiwa katika mwili wake, zipate kuoshwa, zipate kuondolewa, mwanadamu apate kukamilishwa. Kwa nini? Hakuna venye mwanadamu angekuwa na urafiki na Mungu pasipo dhambi kuhukumiwa, pasipo damu kumwagika na mauti kupatikana. Luka 23:46. Yesu akapaza sauti yake akasema, kitabu ni Luka 23:46. Yesu akapaza sauti yake akasema, Baba, mikononi mwako na ikabidhi roho yangu. Baada ya kusema haya akakata roho. Yesu baada ya dhambi kuhukumiwa katika mwili wake, tumeona alisulubiwa. Baada ya kusulubiwa, Yesu alimwaga damu pale msalabani. Yesu aliweka maisha yake chini kwa ajili ya mwanadamu. Yesu alikufia dhambi, maana sheria ilidai damu na ilidai mauti ili upatanisho ukamilishwe. Luka 23:52 na 53. Tutaenda haraka haraka. Yosefa alikwenda kwa Pilato. Luka 23:52 hadi 50. Luka 23:52 hadi 53. Yosefa alikwenda kwa Pilato akaomba apewe mwili wa Yesu. Akaushusha kutoka msalabani, akaufunga katika kitambaa cha kitani safi na kuweka katika kaburi lililochongwa kwenye mwamba ambalo halikuwa limezikwa mtu mwingine bado. Tunaona kwamba Yesu alizikwa. Yesu alizikwa baada ya kusulubiwa, akafa, alizikwa. Angalia kitabu ambacho ni Luka 24 mstari wa kwanza hadi Wa 7, mnamo siku ya kwanza ya juma, alfajiri na mapema, wale wanawake walichukua yale manukato waliokuwa wameandaa, wakaenda kaburini, wakakuta lile jiwe limevingirishwa kutoka kwenye kaburi, lakini walipoingia ndani hawakuona mwili wa Bwana Yesu. Walipokuwa wanashangaa juu ya jambo hili, ghafla watu wawili waliokuwa wamevaa mavazi yanayong'aa kama umeme wakasimama karibu nao. Wale wanawake wakiwa na hofu wakainamisha nyuso zao mpaka chini. Lakini wale watu wakawaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai miongoni mwa wafu? Hayuko hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyowaambia alipokuwa bado yuko pamoja nanyi huko Galilaya, kwamba ilikuwa lazima mwana wa Adamu atiwe mikononi mwa watu wenye dhambi na waovu, ili asulubiwe na siku ya tatu afufuke. Yesu akakamilisha ukombozi kwa mwanadamu. Dhambi zikahukumiwa katika mwili wake. Yesu akasulubiwa, Yesu akaimwaga damu, Yesu akafa msalabani, Yesu akazikwa, Yesu akafufuka. Kazi ya ukombozi akawa ameikamilisha. Kwa hivyo ni mwanadamu aamini kila ambacho kilifanyika pale Kalvari. Ni mimi na wewe tuamini, na ili uamini kwamba Yesu alikufanyia upatanisho, ni lazima utubu dhambi. Tuangalie tu kitabu cha mwisho, Matendo ya Mitume 17 mstari wake ni wa 30. Huu ndio moyo wa Mungu kwa ulimwengu wa leo. Huu tu ndio moyo wa Mungu kwa ulimwengu wa leo, toba. Zamani wakati wa ujinga, Mungu alijifanya kama haoni, lakini sasa anawaamuru watu wote kila mahali watubu. Hii ni sawa na kusema Mungu amechoka na ujinga wa wanadamu. Ujinga wa wanadamu ni kutembea katika njia za mauti wakidhani wanatembea katika njia ya uzima. Unatembea katika dhambi na unajua vizuri dhambi ni chukizo mbele za Mungu. Mungu anataka mwanadamu apate toba kutoka kwa dhambi. Mwanadamu ageuke kutoka kwa chochote ambacho ni chukizo mbele za Mungu na aweke imani kwa Kristo ambaye ndiye dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi za ulimwengu wote. Yesu alikufa, Yesu alizikwa, Yesu alifufuka ili akomboe mwanadamu kutoka kwa dhambi. Nakushukuru wewe Bwana Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Sifa na utukufu ni kwako Bwana. Mungu, unasema haya ndio majina ambayo tutakukumbuka nayo Bwana katika vizazi vyote. Mungu, tazama wanao wapenzi, tumekuja mbele zako Bwana, twasema asante kwa kuwa ulipendezwa Bwana kuzungumza nasi. Nasi Bwana tumejiachilia mbele zako katika mkono wako wenye nguvu, ili ukapate kuponda mioyo yetu Bwana. Mungu, naomba ukapate kuondoa chochote ambacho ni chachu katika mioyo yetu, na ukakemea yule mwovu ibilisi shetani katika jina la Yesu Kristo. Na ukasamehe kila aina ya dhambi, makosa, uasi na uovu. Enda ukaondoe chochote ambacho kinaweka utaji katika uso wa mwanadamu, ili asipate kuona nuru ya Injili. Mungu, enda ukakomboe nafsi, enda ukaeke huzuni ya kiungu katika mioyo ya wanadamu, ili watu wakapate kutubu dhambi, kugeuka na kuzichukia. Tafadhali he Bwana, enda ukajitukuze, enda ukadhihirike, enda ukaonekane. Na ni katika jina takatifu, jina la Yesu Kristo Bwana na Mkombozi, tunaomba na hata kuamini. Amen.